Yes.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Karabaseke shakos.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Riki
Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii ni haja,
Ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni haja,
Ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni haja ya moyo,
Ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni haja, hii
Ni haja ya moyo wangu.
Yesu, hii ni haja, hii
Ni haja ya moyo wangu.
Oh Bwana, hii ni haja,
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe,
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Oh, kukaa,
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Kukaa nawe,
Nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Kukaa
Nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Nyosha mikono yako juu. Huyo unayetamani kukaa naye yuko mahali hapa. Yule uliyemfuata kwenye nyumba hii yuko mahali hapa. Yule ambaye unaweza kumtwisha mizigo yako yote yuko mahali hapa. Yule anayeweza kuondoa fadhaa ya mambo unayopitia yupo mbele yako. Karabaseke shaikarabas. Yule asiyeweza kukuacha mahali popote unapopitia yuko mahali hapa. Yule asiyeweza kukutenga hata kama umetengwa na dunia yuko mbele yako, yuko mahali hapa. Asante Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako. Tuko hapa Bwana. Tumekuja tena mara nyingine nyumbani mwako. Kila nafsi iliyoingia katika nyumba hii inatamani kukuona wewe, inatamani kukusikia wewe, inatamani kuona uwepo wako, inatamani kutembea na wingu lako, inatamani kuona nguzo ya moto ikiwa mbele yake. Karabasekes, ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Sema, ee Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, nafsi yangu iko hapa, natamani kukusikia, natamani kukuona, natamani kuguswa na nguvu zako, natamani kukuelewa. Sema na moyo wangu, Sema na nafsi yangu, na mwili wangu usikie, na viungo vilivyoko ndani visikie, vikunyenyekee wewe, vikutii wewe. Asante Roho Mtakatifu. Hebu naomba ukae taratibu kwenye kiti chako. Kaa taratibu, kaa taratibu, kaa taratibu. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe. Shangilie Bwana Yesu aliyekufa kwa ajili yako, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ana kazi moja kubwa kwa ajili yako, kukuombea, na kazi ya pili kuandaa makao kwa ajili yako. Shangilie Bwana Yesu wa namna hiyo. Huyo Yesu wa namna hiyo. Shangilie Bwana Yesu wa design hiyo. Hello. Neno la Mungu linasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Na leo Mungu amenipa neno kwa ajili yako na kwa ajili ya roho yangu pia. Tunaendelea na ule ujumbe tulioanza Jumapili ya kwanza ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Namna ya kurudisha haki zilizofichwa na adui. Namna ya kurudisha haki zako zilizofichwa na adui au zilizoshikiliwa, yote tu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuko sehemu ya pili. Kwa wale ambao hamkuwepo, naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu inawezekana Mungu anapotokea na kuongea na watu wake lugha kama hii, anajua wapo watu ambao haki zao zimeshikiliwa na adui, haki zao za kiuchumi, haki zao za uzazi, haki za ndoa, haki za afya, na haki mbalimbali. Wokovu ni safari inayoambatana na ahadi za Mungu, kwa sababu wokovu ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Na hili agano ili liwe na nguvu, Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe msalabani. Agano lolote lile ambalo watu wawili watalifanya hapa duniani, kila upande huwa wanataka maslahi au faida. Huwezi kufanya agano bila kupata kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anawatoa Israeli kutoka kwenye utumwa kule Misri, alikuwa anawapeleka kwenye nchi ya ahadi, Kanaani. Na kule Kanaani Biblia inasema alikuwa amewaahidi mambo yafuatayo. Kwanza kabisa watakuta asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu aliwaambia, ile nchi hawatatumia madeli tena kumwagia mazao. Biblia inasema ile nchi Mungu anaiangalia kuanzia Januari mpaka Disemba, anaimwagia mwenyewe ile nchi kwa mvua. Kwa hiyo ule utumwa walikuwa wanachukua mandoo kutoka kwenye mto Naili kwenda kumwagia bustani za Wamisri, anasema Kule mnakokwenda msiwe na mtazamo wa namna hiyo, kwa sababu ile nchi hamtabeba mandoo kumwagia bustani. Ile ni nchi ambayo Mungu, jicho la Mungu linaiangalia kuanzia Januari mpaka Disemba. Mtakutana na mvua ya vuli na masika, kipupwe na hali na kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia kwamba ninawapa hiyo nchi kwa sababu nina agano na baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo hiyo Kanaani ni malupulupu yaliyo ndani ya agano walilolifanya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa kizazi chao kinakuja kufaidi matunda ya agano kati ya Mungu na baba zao. Sasa unajua Mungu wakati anatutazamisha kanisa la leo juu ya agano jipya, alisema nitalifanya agano bora kuliko agano la kwanza ambalo baba zenu hawakusimama kwa uaminifu wakaasi. Nitafanya agano jipya, sheria zangu nitaziweka mioyoni mwenu, nitaziandika mioyoni mwenu. Kwa maana nyingine basi tuna agano ambalo pia ndani yake lina vifurushi. Kumbuka walipokuwa tu wametoka ahadi, Mungu akaanza kuwapa ahadi. Akasema hivi, nitawabariki shambani, mjini, kila mtakachotia mikono yenu kufanya nitakibariki, wala hakutakuwepo kuharibu mimba wala aliyetasa. Alafu akasema hivi, nitakuondolea magonjwa yote uliyoyaona kule Misri, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hayo yalikuwa ni matunda au sehemu ya agano lao na Mungu wa baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokuja kwenye agano jipya tunaanza kuona, sema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Anaanza kutuambia, njoni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Anasema tujifunze kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema kwa hilo agano tutapata raha nafsini mwetu. Lakini sasa hapo ndipo vita inaanzia hapo. Hizo ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo yeye anakwenda mbali zaidi, anasema mnajua kwamba Kristo Yesu aliuvua utajiri wake akachukua umaskini wenu ili nyinyi muwe matajiri kwa utajiri wake. Alionekana Yesu kama mtu maskini, lakini ukisoma Mithali anasema yeye ndo alikuwa muumbaji. Paulo anawaambia Waefeso, anasema hivi, Mungu alivifanya vitu vyote kwa ajili ya Kristo, kwa ajili yake, na akamkabidhi kama mwana, naye mwana amevikabidhi kwa Kristo Yesu. Kristo Yesu akakabidhi kwa kanisa ambao ndio mwili wake. Maanake huo ndio mwili unaokula na kunywa na kuvaa na kujenga nyumba nzuri na mashamba na mifugo na kila kitu, wakati yeye yuko mbinguni. Hapo vita sasa inaanza, adui anasema hutapata hiyo haki. Alafu tuone utaziimba ahadi azitimii mpaka unakufa unaimba, au utapambana zitimie? Kuna watu wameridhika na hali zao, wanafikiri Mungu amewazia hizo hali. No. Huyu Rafael unayemuona kama ahadi zitatimia hata kuwa hivi. Mimi nasema bado nitadai. Bado nitadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa tu kawigi unaona ndo mwisho.
Shida zimeisha kwa sababu na kawigi ka 700,000. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ziko ahadi ambazo ni haki yako, Ibilisi amezikalia. Unapaswa kusema rudisha. Kitabu cha Isaya sura ya 43. Leo nataka nianzie hapo. Leo nataka nianzie hapo. Leo nataka nitazame hapo. Mtu wa Mungu, fungua moyo wako. Ninasikia Roho wa Mungu ndani yangu akishangilia kwa sababu amekupata leo na anataka kusema na wewe. Kwa wale ambao mnatutazama kupitia YouTube na mitandao mingine, Mungu ana haja na wewe kwa sababu vitu vyako vitamfikia Mungu vinapokuwa mikononi mwako. Havitamfikia Mungu vikiwa kwenye mikono ya adui. Mungu hawezi kutumia vitu ambavyo ni vya kwako lakini vimeshikiliwa na adui. Mungu atavitumia vitu vyako siku utakapomnyang'anya adui na kuvitia kwenye mikono yako. Ndipo Mungu atakapofaidi na kuvitumia, kwa sababu mikono yako ni mikono ya Mungu. Isaya 43 mstari wa 23, soma haraka mpaka wale wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: hukuniletea wanakondoo. Sikiliza sasa hata mposema, hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, kwamba nilikusumbua nataka leta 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 leta. Wala sikukuchosha kwa ubani, kwamba ninataka ubani, mwanangu lete ubani. Asema sikufanya hivyo. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Okay. Anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza ili upate nini? Haki yako. Sikiliza vizuri. Kama Mungu angejua hawa watu wamepata haki zao zote, asingezungumza ile neno. Sasa kuna mambo matatu kama nayowaza mimi kupitia andiko hili, kama matatu hivi. Jambo la kwanza, inawezekana ile dhambi ambayo ilikuwa kati yao ndio ilikuwa inazuia asipate haki zao, lakini anasema hivi, mimi nakusamehe kabisa, ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, inawezekana hawa watu walikuwa hawajui kama kuna haki fulani hawajazipata kutoka kwa Mungu wao, ila wameridhika na hali zao kwa sababu hawajui kuna haki ambazo wanapaswa kuzidai. Walikuwa hawajui. Na mimi huwa nasema hivi, haki usiyoijua haiwezi kuwa haki kwako, na huwezi kuidai kwa sababu hujui. Kwa hiyo inawezekana watu hawa, kama sababu haikuwa ile ya kwanza, basi inawezekana ya pili walikuwa hawajui kama kuna haki wamenyimwa, adui kazishikilia. Kwa hiyo wameridhika na hali zao walizo nao, wanaona haya ndiyo maisha duniani, kumbe sio. Sasa Mungu ametokea amesema, jamani, nyinyi kuna haki hamjapata, njoni mnikumbushe. Na mimi najua huwezi kumkumbusha mtu kitu ambacho wewe hukijui. Kwa anasema mnikumbushe na tuhojiane, mueleze mambo yenu mpate kupewa haki zenu.
Kwa maana hii ina maana kwamba inawezekana walikuwa hawajui kama kuna haki wamenyimwa. Kuna haki ambayo adui ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inawezekana sababu ya tatu ni kwamba hawa watu walikuwa hawajui watakwenda wapi kudai haki yao. Kuna watu wanaishi duniani hapa pia hawajui kama kuna mahakama, wakiwa wamenyanyaswa na wana madai yao watakwenda mahakamani wakapewa. Kwa hiyo hajui. Lakini okay, anaweza kuwa hajui mahakama, anajua mahakama lakini hajui aanzeje. Mungu amekuja kutufundisha kutudai haki zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua kuna mambo wanatakiwa kuyadai? Hebu nyosha mkono. Okay, shusha. Wangapi wao wanajua wako sawa, kila kitu kiko sawa, hawahitaji kudai haki yoyote? Hebu nyosha mkono. Sijapata hata mmoja. Sasa unajua kama jibu ndo hili, kila mtu anajua kuna mahali amepunjwa. Sikutegemea kama tungekuwa tunaingia kwenye kanisa kama hili, unacheka tu, upo tu unashangaa shangaa. Wakati mwingine umechoka, umeshika hivi tama, umechoka. Sidhani kama tungefanya hivi. Kila mtu angeingia hapa angekuwa busy na kwambia Mungu, sitaki hali hii, nimechoka, sitaki kuona hii kitu, sitaki kuona mahali hapa napopitia, sitaki kuishi na hali hii, sitaki kuishi kwenye muonekano huu. Maana mahali hapo unapoingia kwenye lile lango, unaingia kudai haki. Kwanza kumwabudu Mungu, kutana na Mungu wako. Na ukikutana na Mungu wako sio kusalimiana na kumwambia kuna haki baba, kuna haki, kuna haki bado sijapewa. Ulipigwa pale msalabani na ukamaliza ukasema imekwisha, kama umaskini imekwisha, magonjwa imekwisha, hali zote imekwisha. Tetelestai, si ndio? Silijifunza eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbona ulisema imekwisha, mbona bado? Mbona bado hali hii? Mbona bado? Kuna watu wako hapa, wana watu kwao nyumbani mwao, lakini hawaabudu pamoja nao. Na bado unaona sawa. Unalala naye, unaamka naye, unafanya nini? Halafu mkifika kwenye ibada mmetawanyika. Alafu kija hapo unanena kwa lugha, haleluya, unaibariki roho yako, alafu unaenda nyumbani. Unaenda kukutana na mwenzako. Hamwabudu Mungu katika roho na kweli kama wewe. Na unaona sawa. Na Biblia inasemaje? Nitakuokoa wewe pamoja na watu wa nini? Wa nini? Wa wapi? Wa mtaani kwako. Na wengine ni watoto kabisa, watoto tuliowazaa. Unaenda nyumbani, unaenda kanisani, unamwacha yeye anacheza game kwenye TV uliyoinunua wewe. Hey. Yaani angekuwa Rafaeli kwenye hiyo nyumba, sijui ingekuwaje. Hongera wewe unayedhani Rafaeli mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja nikwambie, hawa watu inawezekana haya nayazungumza, inawezekana ilikuwa ndio sababu. Na unajua, ngoja niwaambie kitu hiki. Isaya alijua, alipewa unabii huu, alikuwa anajua mazingira ya watu wale aliyokuwa anadili nao kwenye huduma, kwamba hili neno limekuja kwangu, sitalizuia, ni neno sahihi kwa hawa watu. Na mimi naweza kusema inawezekana ni neno sahihi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unajua kwa nini? Ngoja niwaambie kitu. Kwa nini nimetoa zile sababu? Shetani pia huwa ana ujasiri na nguvu akiwa na madai halali juu ya mtu. Sawa? Pia akiwa na haki na vitu vya huyo mtu. Kwa anaweza kushikilia mpaka uende ukadai, ukaeleze kwa Mungu. Na wakati Isaya Toa unabii huu alikuwa ameona, hakuanza tu na kusema waeleze wapewe haki zao, lakini ukiangalia kule nyuma kwenye sura ya 42 utagundua kuna watu ambao walikuwa wana haki ya kudai haki zao, lakini walikuwa hawawezi kudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa naangalia rohoni akiomba na wale watu, akiwaombea wale watu, Mungu ndo akamletea hii sura 43. Uambie waje tuhojiane, waeleze tuhojiane, waeleze mambo yao ili niwape haki zao. Lakini kule kwenye 42 Biblia inasema kwamba hawa wako kwenye mashimo, wako kwenye gereza wote, lakini hakuna asemaye nini? Rudisha. Kwa nini hawasemi rudisha? Na anajua kuna vitu vimeshikiliwa na adui. Shetani huwa ana ujasiri na ana nguvu akiwa ameshikilia maisha ya mtu. Sikiliza anavyosema hapa. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Maana yake ingawa ananena kwa lugha, lakini ni kipofu. Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha, lakini sasa hafanyi. Lakini watu hawa sasa, sikiliza anachokisema, sababu ni nini? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa twende kwenye Isaya 43 ule mstari wa 26. Ameona kwamba hakuna anayesema nini, wameridhika. Kuna watu wamekuja kanisani leo wamevaa nguo zao, wasingependa wavae hizo nguo, lakini hawana uwezo wa kupata hizo zingine wanazozitaka. Unavaa kinachopatikana, hauvai unachokipenda, halafu unaona sawa. Kuna watu wamevaa nguo leo, ni siku ya pili kaivaa tena, na jana alikuwa amevaa alipokuwa naenda mahali fulani. Sio kwamba anapenda, lakini ndivyo hali inalazimisha iwe hivi. Kuna watu wanalala chumba kimoja, watoto hao, mama hapo amekuja na mjukuu hapo na mgeni mwingine hapo chumba. Mwingine analala kwenye makochi, mwingine kwenye mkeka chini. Alafu baba ana katoto analala kwenye kakitanda pale juu, wengine wako chini hapa. Wakikoroma wote wanakoroma hapo, wakijisahau wote wanajisahau hapo. Nimesema kujisahau. Alafu anaona sawa. Sasa mbona umecheka? Umecheka kujisahau? Sasa unaona anasema akawaambia, kwa sababu hakuna anayesema rudisha, ndo anawaambia sasa pale. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Maana yake mnavyokaa hivyo hakuna anayeweza kusema rudisha, sio sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua jana wiki iliyopita nilikuwa nimezungumza kwamba hakuna majibu, hakuna upenyo au hakuna mambo yoyote ya kiroho ambayo yanafanywa na watu wa rohoni bila kuwepo na kanuni, halafu yakafanikiwa. Kila kitu ambacho Mungu anaagiza tukifanye hapa kama kanisa kuna kanuni, na nilikuwa nimezungumza kanuni ya kwanza, nisema hakikisha kila unachodai una haki nacho, si ndio? Pia nikasema hakuna haki inayopatikana bila kuwepo mtoa haki. Usipokaa vizuri na mtoa haki, huwezi kupata haki. Kama sio haki yako huwezi kupewa. Kama hauko sawa, Na mtoa haki hawezi kukutetea. Hata mawakili hapa duniani ukitaka kutetea lazima ufanye nini? Ufanye nini? Umlipe. Kama huna, sema ukimaliza ukishinda kesi utafanya nini? Naingia mkataba utanilipa. Lazima kuwe na mapatano. Leo nataka nikumpe kanuni nyingine. Kanuni ya tatu. Ondoa kila aina ya madai na haki zinazompa adui uhalali wa kushikilia haki zako. Si mnakumbuka kitabu cha Zekaria sura ya 3? Habari za Joshua kuhani. Amekwenda mbele za Mungu anadai, na shetani naye kaenda pale. Biblia inasema akashindana naye. Kwa nini unajua? Alikuwa na haki juu ya Joshua. Na haki, Biblia inasema kwamba alikuwa amevaa mavazi machafu. Kwa hiyo shetani alikuwa na ujasiri kwa sababu alikuwa na uhalali fulani kwenye maisha ya yule mtu. Na imetolewa mfano mzuri ya kuhani kwa sababu wote sisi ni makuhani. Kwa hiyo hakikisha unaondoa kila aina ya madai anayodai shetani juu ya hicho unachokitaka ambacho amekishikilia hataki kuachia. Umeomba, umetoa sadaka zako, umefunga, umejinyima kula, lakini bado kashikilia. Hakikisha unaacha kuomba, unaanza kuangalia uhalali na madai na haki zinazompa uhalali shetani kushikilia hicho kitu unachokidai kama haki yako kutoka kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, wewe umesoma vizuri, una degree zako, si masters, si PhD, si, lakini ngoja upate kazi na vyeti unavyo na umefaulu vizuri, una vigezo vyote, wakati mwingine una uzoefu kwenye mambo fulani, lakini sikia, kila ofisi unayokwenda kudai kuomba kazi hupati. Baba yako na mama yako waligharimia shule yako mpaka ukamaliza. Wangejenga hata kanyumba kakupangisha kangekuwa kanawaingizia pesa. Sikiliza nikwambie, lazima urudi. Wenzako akienda ofisi mnapishana na mtu, anaingia, wewe unatoka, alafu yeye anakwenda anapewa kazi. Lazima urudi, usiendelee kuomba Mungu nipe kazi. Anza kurudi na kujiuliza, shetani una haki gani na kazi yangu? Una haki gani? Una madai gani halali yanayokupa ujasiri wa kuzuia nisipate kazi? Nimetoa tu mfano huo mmoja, vitu viko vingi. Kwenye mahubiri huwa tusemi kila kitu kila kitu. Hapana. Kuna watu kila mtu ana madai yake hapo. Kila mtu anadai haki yake fulani. Lazima uulize haki yako Ibilisi ni nini? Uhalali wako juu ya hiki kitu ambacho mimi kibibilia ni ahadi kwa Mungu wangu, ni haki yangu, umeshikilia. Unahalalishwa kupitia nini ili kuwa na haki na hiki kitu? Usiendelee tu kuomba na kufunga mpaka unapata vidonda vya tumbo. Alafu baadaye unajua ukiomba sana hakuna majibu, utarudi kuanza kugombana na Mungu. Lakini Mungu hana shida. Kwa nini? Shida iko hapa. Wewe unampa haki fulani, au alipewa, Ibilisi alipewa uhalali wa hicho kukishikilia hicho kitu kwa sababu kuna mambo fulani yalifanyika. Kama sio wewe ni ya kifamilia. Kama sio familia ni ya kihistoria ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kwa nafikiri Biblia inaposema kwamba nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, maana yake kuna mambo mengine unatulia unasema Mungu nifundishe sasa. Kama kuomba nimeomba. Kama sadaka nimetoa, nilikuwa mwaminifu. Kama kufunga nimefunga. Kama uaminifu nimekuwa mwaminifu sana. Kwa nini Ibilisi kashikilia haki yangu? Kwa nini matokeo ya maombi yangu hayalingani na viwango vya ninavyojitoa?
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize. Sikiliza vizuri hapa. Unajua Kumbukumbu ya Torati sura ya 23. Biblia inasema hivi: tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kukifukia kikutokacho. Wakati huo hawakuwa na maliwato. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Anasema Mungu atakuja kukutembelea kwenye kituo chako, na kazi ya kwanza atakuja kukuondolea maadui zako. Lakini atakapokuja anasema uwe na kijembe ule uotamapo kule nje, fukia kikutokacho. Bwana atakuja kutembea. Sasa hapo nini kitakachozuia? Maana kama usipofanya hivyo, akija hawezi kuwaondoa maadui. Sikiliza vizuri, anasema hivi, anamalizia, anasema hivi: kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Maanake anakuachia maadui zako. Kwa nini? Kwa sababu wanapata uhalali na kituo chako, kwa sababu kuna kitu kinawaruhusu wao wakushikilie. Hebu niwape mfano wa mambo machache tu, mambo machache tu, ingawa tukizungumzaga haya kwa watu ambao wana imani tofauti na sisi, imani finyu na ufahamu ambao haulingani na Biblia inataka tuwe nao, huwa hawaelewi. Kuna mambo, kwa mfano, unaweza ukawa unataka kufanya agano na Mungu, lakini bado kuna maagano mengine na miungu wengine ambayo bado yana sehemu kwenye maisha yako. Au kuna mikataba ya kiroho ambayo yenyewe bado ni sehemu ya maisha yako kwa sababu ilifanywa huko nyuma. Au umetoka kwenye familia ambazo kihistoria kuna laana. Sasa unajua tukifundisha haya, kuna baadhi ya wenzetu kwenye imani hii ya Kikristo wasema unajua mtu akishaokoka ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini ukiangalia maisha yao na huo upya wala havionekani, wala huo upya ndo hauonekani hata upya. Lakini pia akitafuta majibu ya kutoka kwenye hayo yanayowafanya waendelee kuteseka, hawapati majibu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Sio lazima iwe wewe ulihusika. Unaweza kutoka kwenye familia ukazaliwa kwenye familia ambayo yenyewe imepita kwenye mambo hayo, au hayo mambo ndiyo sehemu ya maisha yao. Na wewe umetoka kule miongoni mwao, DNA ni ya kule, damu ni ya kule. Kwa mashetani wale ambao walihusishwa, ambao familia zilijiunganisha na wao, wana haki na kila anayezaliwa kwenye ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza nikwambie, kuna imani inasema kwamba unajua, baada ya kuokoka tumekuwa kiumbe kipya, sasa ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini ukaangalia pua zao ndo zile zile, masikio yao ndo yale yale, kiumbe kipya kiko wapi? Ngoja nikufundishe kitu hiki. Maagano au mikataba ni kibali cha mashetani kujiunganisha na maisha ya watu.
Maagano au mikataba hutengeneza kibali cha mashetani kuwa na haki juu ya maisha ya watu. Kwa hiyo unapookoka wewe, damu ya Yesu inakutakasa dhambi, unasamehewa dhambi, lakini kwenye nafsi na mwili bado mashetani wanaweza kuwa na haki. Kwa mfano, ulifanya mkataba kwa damu yako, ulichanja chale. Unapookoka damu Yesu imekutakasa. Wangapi wana chale? Hebu nyosha mkono. Kwa nini haikufutika baada ya kuokoka? Sikiliza, mambo ya mwili ni mwili, mambo ya roho, namna ya kushughulika yanashughulikiwa kinamna tofauti. Haleluya! Sikiliza vizuri hapa, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 29 mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Biblia inasema hivi: shikeni basi maneno ya agano hili, myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. Sikiliza sasa, apate kukuweka leo uwe taifa. Hilo agano na hicho kiapo kinatengeneza nafasi ya kumfanya huyu awe taifa. Anasema kama alivyokuambia na kama alivyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sasa sikiliza, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo. Yaani hata kama hajazaliwa, atakapozaliwa atakuwa kwenye nini? Kwenye agano hili na kiapo hiki. Kwa kuna mambo ambayo unaweza wewe usihusike, lakini anasema lile agano na viapo na mikataba walifanya waliokuwepo, lakini walifanya kwa niaba pia ya wale ambao hawakuwepo. Sasa ikatokea ukawepo wewe kwenye familia hiyo au ukoo huo, maana yake automatically uko kwenye nini? Uko kwenye agano. Sasa unajua agano au mkataba au laana ni kibali kinachowapa mashetani nafasi kumiliki maisha ya watu. Wanapata uhalali na wanakuwa na haki ya kushikilia maisha ya watu. Sasa wewe uko pale na uko kwenye ile familia. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Unapookoka unaingia kwenye agano jipya, lazima urudi kuvunja agano lililotangulia. Sikiliza, sisemi kuvunja dhambi. Kuvunja dhambi ni kuomba toba na kusamehewa. Tunapoingia kwenye agano na mkataba tunavunja, hatufuti. Maanake ule ni kama mkataba, kwa unavunja ule mkataba. Kama ni agano, unalivunja lile agano. Hayo sasa sio maombi tena kusema Mungu nibariki hii haki yangu, nadai haki yangu. Unasitisha madai, unaanza kushughulikia haki na uhalali, vitu vinavyompa haki na uhalali shetani kushikilia maisha yako, usivuke hapo. Unanena kwa lugha, unaomba, unatoa sadaka, unafanya kila kitu mbele za Mungu, lakini hakuna kuachiliwa. Lazima uache sasa kudai, unarudi sasa kushughulikia shetani. Una haki gani juu yangu? Unapata uhalali wa kushikilia kitu changu kupitia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi huwa anapata nguvu na ujasiri anapokuwa ana haki na ana uhalali juu ya kitu cha mtu ambacho amekishikilia kwa haki. Bwana, ili sasa aachie, lazima ushughulike na haki inayompa uhalali. Ninakufundisha namna ya kuvitoa vitu ambavyo ni haki yako kwenye mikono ya mashetani, kwa sababu haki zote ambazo zimeandikwa tulizoahidiwa na Mungu ni halali yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia inasema mtakula na kunywa na kushiba na kusaza, mtachukua ya zamani mtayatoa kwenye gara zenu ili muweke mapya. Leo unashinda na njaa, unaishi kwa robo kilo ya unga, kwamba watoto msitembelee mbali, unga ni robo. Sikiliza nikwambie, wakati wewe unakwenda na kimfuko cha unga robo dukani, kuna watu mahindi yanabongolewa na wadudu, yanaoza na wanatoa nje wanamwaga. Wao wanaishi dunia ipi na we dunia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema wewe huna fedha, watu wanakwenda kupumzika Marekani, Uingereza, sijui South Africa, wanatumia dola 2000, dola 7,000, wanapumzika. Wewe unasema huna school fees ya watoto. Wewe uko dunia gani? Kwani usidai haki? Wakati wewe huna kiwanja wala huna nyumba, wenzako wana nyumba za kupangisha, wanapangisha watu wengine, wanalipwa kodi. Huwezi kusema duniani hakuna hela. Wewe tu ndo huna hela, lakini duniani zipo. Na huna hela kwa sababu umeshindwa kuzitoa kwenye mikono ya aliyezishikilia. Unabaki unanena kwa lugha, lakini yeye anabaki na pesa. Kwa hiyo nakwambia nena kwa lugha, baki na lugha, na mimi nabaki na pesa. Au tuone ukimaliza kunena kwa lugha, alafu upike lugha, alafu ule lugha. Lakini sisi tutanunua ubwabwa na mchele tutapika. Jesus. Sikiliza, ngoja nikupe kwa nini nazungumza maneno haya. Nitoe mfano, si nilifundisha hapa, si niliwafundisha wapi? Nilifundisha mfano wa kikombe cha Benyamini kilichowekwa kwenye mfuko wa Benyamini. Niliwafundisha hapa? Eh? Kumbe na mimi huwaga na maneno mengi kweli. Naomba tuyasome tena leo yale maandiko tukumbushane. Sura ya 44. Sura ya 44 mstari wa kwanza. Akamwamuru yule msimamizi wa nyumba yake akisema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadiri wawezavyo kuchukua, utie na fedha ya kila mtu kinywani mwa gunia lake. Na kikombe changu, kikombe changu, kikombe kile cha fedha ukitie kinywani mwa gunia la yule mdogo pamoja na fedha ya nafaka yake. Yaani ukitie kwenye mfuko, kwenye gunia la Benjamini. Akafanya kama vile alivyomwambia Yusufu. Asubuhi kulipopambazuka, hao watu wakapewa ruhusa wao na punda zao. Na walipotoka mjini wala hawajaendelea sana, Yusufu akamwambia yule msimamizi wa nyumba yake, ondoka uwafuate watu hawa, nao utakapowapata waambie, kwa nini mmelipa mabaya kwa mema? Je, kikombe hiki sicho anyweacho bwana wangu, naye hufanya uaguzi kwa hicho? Mmefanya vibaya kwa kufanya hivi. Akawafuata akawapata na kuambia maneno hayo. Wakamwambia, kwa nini bwana wangu anasema maneno kama haya? Hasha, watumwa wako wasifanye hivyo. Yaani hatuwezi kufanya hivyo. Tazama hizo fedha mlizoziona kinywani mwa magunia yetu, tumekuletea tena kutoka nchi ya Kanaani. Tuwezeje sisi kuiba nyumbani mwa bwana wako fedha au dhahabu? Atakayeonekana kuwa anacho miongoni mwa watumwa wako na afe, na sisi nasi tutakuwa watumwa wa bwana wangu.
Akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema, mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, na ninyi mtakuwa hamna hatia. Wakafanya haraka, wakashusha kila mtu gunia lake na kufungua kila mtu gunia lake. Naye akatafuta, akaanza kwa mkubwa. Anawazuga tu, lakini anajua nani ana kikombe. Shetani anajua nani ana kikombe. Wewe unaweza usione kikombe ulicho nacho. Yeye anajua kikombe chake, babu alikupa. Na wao hawakujua kwa sababu hawakuweka wenyewe kwenye mifuko. Na wewe unaweza kuwa kwenye mfuko wako ukuweka, lakini bibi yako alikiweka. Na hicho kinamfanya adui awe na ujasiri wa kukunyima mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Naye akatafuta, akaanza kwa mkubwa na kuishia kwa mdogo. Kikombe kikaonekana katika gunia la Benyamini. Wakalalua nguo zao, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Sio alisema na afe, mambo yamebadilika. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani kwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwemo, nao wakamwangukia kifudifudi. Yusufu akawaambia, ni tendo gani hili mlilotenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Yuda akasema, tumwambie nini bwana wangu? Tusemeje? Tujivutie haki? Tunawezaje kuwa na haki? Mungu ameona uovu wa watumwa wako. Lakini akili yao ilikuwa inawasumbua sana. Kikombe sisi hatukujua kilipo. Huyu bwana mdogo alikiona wapi? Yaani unajua haiko. Lakini kikombe kimeshikwa kwenye magunia yao. Useme kiliingiaje hatukuona kufanya nini? Ushahidi ni kwamba kikombe kiko kwenye gunia la Benjamini. Tazama, sisi tu watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Akasema, hasha, nisifanye hivi. Mtu ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake ndiye atakayekuwa mtumwa wangu. Nanyi enendeni zenu kwa amani kwa baba yenu. Yaani siwezi kufanya hivyo. Mimi ni mwenye haki. Yule ambaye ana kikombe changu ndio nina haki ya kudili naye. Kwa hiyo tunaweza tukawa 10,000 hapa kanisani, lakini wewe ukawa na kikombe cha shetani, atatuachia wote, atadili na wewe. Ataachia vitu vya wenzako vyote, lakini sikia, vya kwako kamwe hawezi kuviachia. Kwa nini? Unajua kuna kitu kinachomhalalishia kushikilia vitu vyako. Ana haki na vitu vyako. Sasa utashangaa uwepo wa Mungu ni ule ule, nguvu ya Mungu ni ule ule, mhubiri ni yule yule, mchungaji ni yule yule, lakini unajua wenzako wanawekwa huru. Lakini sikia, wewe ukitaka kutoka, shetani anasema nina kikombe changu anacho, ninadai. Hebu punga mkono namna kama mnanielewa, maana naona mmekuwa kimya sana. Una kikombe nini? Hebu mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri na kufundisha, kwa sababu unajua, ngoja niwaambie, Musa aliwaambia Israeli katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 4, aliwaambia hivi, sheria hizi ninazowafundisha ni hekima kwenu na ufahamu kwenu, na mataifa wanaowazunguka watasema, hakika hawa watu ni taifa kubwa na watu wenye akili. Neno la Mungu ndio linafungua akili. Neno la Mungu ndio linaongeza upeo wa kufikiri na kuchochea nguvu ya maombi kwenye maisha ya muamini. Nina maana gani kukufundisha kwa mtindo huu? Nina maana hii. Kama umeombea jambo miaka mingi na ibilisi bado ameshikilia, usifikiri maombi yako hayafanye kazi. Lakini maombi yako yanapokwenda yanakutana na madai halali ambayo shetani anayadai juu ya maisha yako. Aidha ulihusika mwenyewe au babu au bibi au vizazi vilivyotangulia. Sitisha kuomba, anza kutafuta kuharibu hiyo haki, kama ni agano, kama ni mkataba au kama ni laana. Hakikisha sasa unaanza kushughulika na hayo kwanza, kwa sababu siku ukigusa mahali ambapo panampa nguvu ibilisi, huhitaji kuomba maombi ya nguvu. Mwenyewe anafanya nini? Anaachia mwenyewe. Unajua neno Mwivi haji aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani anaitwa mwizi, si unaelewa? Shetani anaitwa nini? Mwizi. Unisikilize vizuri. Tabia ya mwizi iko hivi. Mwizi huwa ana ujasiri na nguvu, anapoiba haonekani. Sawa jamani? Anapoiba hafanyi nini? Haonekani. Lakini akianza kukata dirisha, halafu katoto kadogo tu kakasimama kakasema, wewe ni nani? Anafanyaje? Anakimbia kwa sababu mtoto ana nguvu? Anakimbia kwa sababu ameonekana, amegundulika. Ukigundua kitu ambacho shetani kinampa ujasiri kushikilia haki zako, huhitaji maombi ya nguvu, anaachia mwenyewe. Funga vitabu vyako. Sijui Mungu amesema na wewe nini leo. Umegundua? Inawezekana umekuwa na safari ndefu ya madai, na madai yako yamechukua muda mrefu sana, umetumia nguvu nyingi sana. Usigombane na Mungu, yuko adui aliyeshikilia haki zako. Unapaswa umnyang'anye, unapaswa umnyang'anye, unapaswa umnyang'anye. Jesus. Jesus. Hakuna maisha unaweza kuyapata bila gharama. Hakuna namna unaweza kuipata bila gharama. Hakuna muonekano usiogharimiwa. Chochote unachokitaka mbele za Mungu kuna gharama unapaswa kuilipa. Kuna namna unatakiwa ujitoe tena kwa bidii. Na ole wako wewe Mkristo tegemezi, unategemea maombi ya watu wengine wakuombee. Nasema hivi, hawatakuombea kwa viwango vya maumivu yako, watakuombea kwa mtazamo wanaokuona. Tena ngoja nikwambie kitu. Sorry, hebu subiri kidogo. Ngoja niwaambie kitu ambacho kiko hapa duniani. Kuna watu hapa, na ninaomba mtakuja hapa mbele, nasikia kuomba na nyinyi. Kuna watu wako hapa huwa wana shida na muonekano wao, hata wakienda kueleza mahitaji yao au shida zao kwa watu, wanaonekana kama wana kila kitu, hawawezi kupewa wala hawawezi kusikilizwa. Yaani una shida, lakini unapokwenda kwa mtu anaona kama unamtania kwamba wewe una kila kitu, ni kama unamtania hivi. Wako watu wa namna hii, hebu punga mkono namna hii. Glory to God. Unajua ni nini? Shetani kakuwekea ukuta. Sikiliza vizuri. Nimewahi kuwafundisha hiki kitu. Hakuna maisha unaweza kuyapata bila kuhusishwa mtu mwingine. Hata ukiwa fundi wa kushona, ili ufanikiwe lazima uwepo wa kumshonea. Hakuna maisha na mafanikio yasiyohusisha mtu mwingine. Umesoma shule, unahitaji mwajiri ambaye ataidhinisha mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo naye mwajiri yuko chini ya mwajiri. Hakuna, sikiliza nikwambie, Yusufu alifanikiwa, alikuwepo Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo Farao. Mordekai na Esther walifanikiwa Israeli, alikuwepo Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha alinawiri kwa sababu alikuwepo Eliya. Joshua aliwavusha Israeli wakaingia Kanani, alianza na Musa. Unataka nikuhesabie nini? Sasa sikiliza, shetani anapokutenga watu wanakuona tofauti na ulivyo, hawakuoni kama unavyoeleza shida yako, maana huo ni ukuta wa mafanikio kwako.
Ndio hiyo, unaweza kuwa umesoma vizuri, vyeti vyako vinaruhusu ufanye kazi mahali fulani, unakwenda kwenye ofisi fulani unasema, da, elimu yako kweli tunahitaji mtu kama wewe, lakini hatuwezi kukulipa mshahara. Nilipeni tu hata wa chini basi uanze, kwa kweli hapana. Umeona kitu hicho? Unanielewa ninachozungumza? Wakati tunamwabudu Mungu, songa mbele nyinyi watu wa namna hiyo, songa hapa. Sifungulii ukaombe kwa watu vitu. Anayepaswa kumtafuta na kumwomba ni Mungu. Mungu yeye ndo akuinulie watu, lakini tunakwenda kuvunja huo ukuta. Sasa nani atabaki? Itabidi na mimi nije hapa. Wengine mbaki kule nyuma tu, nitaomba. Hata maombi yanafikaga hata huko. Hata huko yanafika. Siogope, hata huko yanafika. Hata huko yatafika. Jesus. David, hebu tuimbe wimbo wa kuabudu mmoja wakati tunakwenda kuomba maombi haya. Hallelujah. Jesus. Andaa moyo wako, hata wewe yatakufikia hayo maombi. Usiogope, yatafika. Hallelujah.
Unaweza kufanya,
Yes.
unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya Yesu we, unaweza kutenda mambo makubwa makubwa, unaweza Yesu, oh, unaweza, unaweza, weza kutenda mambo makubwa makubwa, yeah, unaweza. Imba zaidi, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza, unaweza kufanya Yesu unaweza, Yesu zaidi, zaidi ya tuomba, zaidi, zaidi ya tuwazavyo, unaweza, weza kufanya Yesu unaweza, Bwana unaweza, unaweza mambo makubwa, unaweza, weza.
Praise, shukeni. Inawezekana kuna wengine nao wana shida kama hii. Msihudumie wengine. Nyosha mikono yako juu. Karabaseke. Na uona ukuta wako ukidondoka. Kila ukuta huwa unazuia vitu vizuri, umefungia vitu vya thamani ndani. Ukibomoka unavikamata, ukibomoka unavifikia vilivyokuwa vimezuiliwa. Risa karabase kanda raka shekeisha wiyako robo saikarabase. E, ukuta, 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 mwachie, mwachie hapo chini. Ukuta, ukuta, ukuta.
Risa karaba, kuta wa mapepo mlikuwa mnamtenga. Daudi alisema nimetengwa na watu wa nyumbani kwangu, rafiki zangu na watu wanaonizunguka wananidhihaki. Ayubu anasema hata mfanyakazi wangu nikimuita anacheka, nimekuwa mgeni na watu wa nyumbani kwangu. Inawezekana hata wa kwenu kule ukiwaambia huna kitu, inainuka vita, wanajua una kila kitu, unawanyima kwa sababu muonekano shetani kauharibu. Kwa hiyo hata kwenye familia wanakuona wewe una kila kitu, lakini hauwapi, hauwahudumii. Nataka niseme hivi, huo ni ukuta shetani kakuwekea. Ukienda unakwambia na wewe pia unakuja kulia kwetu. Hey, Jesus. Yesu angekubaliana na hicho kitu unachopitia wewe, asingebatizwa kwa Yohana Mbatizaji. Alipokwenda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwe, Yohana anamwambia, mimi natakiwa nije kwako na wewe waja kwangu. Akasema hapana, inapaswa tufanye hivyo kwa ajili ya kutimiza haki zote. Ris alikataa. Karabanderere sakosha. Sema e Yesu, na ijulikane siku ya leo, ule ukuta uliokuwa unanitenga na watu sahihi na watu muhimu ambao wangekuwa pamoja na mimi ili kufungua njia na kunifikisha kwenye lile kusudi lako, ijulikane mchana wa leo, unaanguka ewe ukuta, unaanguka, na nyinyi mlioujenga mnaanguka pamoja nao. Mizimu, majini, pepo mlioujenga mnaanguka nao kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ule ukuta ulijengwa kwa maneno, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Naona nguvu za giza zinakuachia. Nguvu za giza zinaondoka. Nguvu za giza wanakuachia. Ndio maana mikono yako inatetemeka. Ndio maana mikono yako inatikisika. Jiachie. Jesus, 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 Jesus. Power! Nasikia moto unawaka kule nyuma. Pokea muujiza wako. Hakuna ukuta, hakuna ukuta, hakuna ukuta, hakuna ukuta. Wale mizimu waliojenga ukuta toka kwa bibi yako na babu yako wanaachia, hawatasimama tena. Nawasha moto, moto. Jiachie, jiachie, jiachie. Usishindane na hiyo nguvu, jiachie. Jiachie, Mungu anakufungua. Wewe relax kama mtoto. Mungu anasema sipookoka mkafanana na watoto kama hawa, hamuwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Watoto huwa hawajali ni wachafu kwenye mikono, hawajali wanafanyaje, wanakimbilia wazazi wao, tena wakikimbia kuwalaki wanaweza kufunga na macho, hawafikiri kwamba je, akinikwepa nidondoke. Hayo mawazo huwa wenye imani hawawazi mawazo mawili. Ukuta na uanguke kwa jina la Yesu. Ukuta na uanguke kwa jina la Yesu. Ukuta na uanguke kwa jina la Yesu. Ukuta na uanguke. Mapepo, majini, mizimu, toka kwa jina la Yesu. Naangusha huo ukuta, toka. Nawasha moto, achia mikono yake, toka kwenye mikono yake, toka kwenye muonekano wake, toka kwenye appearance, toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Appearance yake mnaachia, mnaachia, mnaachia. Risa karaba seke sherere rabo santa, moto wake juu yenu. Appearance, muonekano, fikra zake, sauti yake, muonekano wake, na ufungua kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka ndani yake kwa jina la Yesu. Na achilia moto, moto, moto. Sogeza pembeni, mvute nyuma kule, mvute nyuma taratibu, mwache hapo, mwache hapo. Pokea muujiza wako, ndio. Karabase, achia miguu yake, achia kile ulichoshikilia kwa jina la Yesu. Na ifungua mikono yako iliyokuwa imefungwa na adui, na achilia moto. Hakuna sanda wala kamba za mauti zitakazoshikilia mikono yako, na ukapokee. Ukuta umeanguka, pokea kwa jina la Yesu. Toka adui, toka, achia, chomoka, kimbia. Sema, ee Yesu, ukuta umeanguka, sasa ninaingia, ninateka nyara Ninachukua haki zangu, hakuna wa kunizuilia. Mizimu nyamazeni kimya, mizimu nyamazeni kimya, majini nyamazeni kimya, pepo nyamazeni kimya. Ninaingia, ninaingia mahali ambapo babu hakuingia, wala bibi hakuingia, shangazi hawakuingia, wala baba wadogo hawakuingia. Ninaingia na kuteka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Imekwisha. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba urudi kwenye kiti chako. Kama unajisikia vibaya usiondoke. Kama unajisikia vizuri ondoka. Come on, hebu simama hapo. Nyosha mikono yako juu. Kimbia adui, mwachie. Haraka. Haya, chomoka. Natuma mishale ya moto, hamtashikilia tena maisha yake. Ukuta umeanguka. Haya, ruka muondoke. Umefungua milango saba. Saba. Saba, kimbia. Nyinyi mlikuwa mmeshikilia maisha yake. Na muondoa kule nyumbani, hata kaa kijijini tena. Toka! Ninamuhamisha kuanzia leo. Wewe nchi ya kwao hutamshikilia tena. Hebu njoo dada hapa, usiondoke. Weka viatu vyako hapo chini. Najua unapambana sana. Na akili za kupambana unazo. Lakini ukuta huu, ukuta. Ukuta. Nyinyi mashetani mlitaka kwenda naye nyumbani. Haya, achieni na miguu yake, achieni viungo vyake, achieni kila mahali mliposhika. Haya, 1 2 3, luka, kimbia. Kimbia. Sogeza pembeni ukasikanyage mwenzake. Peleke huko pembeni. Mwachie hapo. Haya, ruka. 1 2 3, chomoka. Mikono yake na kutenga nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, achia. Naongeza moto, naongeza moto, achia. Hebu nitazame. Funga macho yako niangalie mimi. Wewe adui, achia miguu haraka. Utayari na safari yake uliokuwa umeifunga na ifungua. Atakwenda ulikokuwa umezuia. Chomoka, ondoka. Hebu sema asante Yesu kwa damu yako. Haya mashetani, toka kichwani kwake, toka hicho kichwa, achia kwa jina, toka kwenye ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Na washa moto hapo chini, chini hapo. Kimbia, mwachieni haraka. Miungu, toka, mwachieni. Haya, haraka. Toka kichwani kwake, achia na mikono yake. Haya, safari. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu nyanyuka. Amka. Amka. Nawasha moto na mfunga mshipi wa moto kwenye viuno vyake. Toka, achia. Agano la kitovu nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kitovu chake haraka, haraka. Luka. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Imekwisha, na muachie haraka. Naomba wanafunzi kimbieni huku mbele. Wanafunzi mnaoondoka shule, iwe chuo, iwe sekondari, iwe shule ya msingi, chomoka haraka.
Njoo haraka, njoo haraka. Wasomi wengi wanakuja. Na waona wabunge, mawaziri, mainjinia, marubani, madaktari. Kila aina ya profession iko hapa. Wengine mawaziri kwa hapa, wafanya biashara wakubwa, wakulima wakubwa. Sakaraba kakase. Haya, toka, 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 achia mtoto, toka, toka, toka. Achia mtoto haraka. Kimbia. Nimewakamata leo. Naomba msogezeni mwenzenu hapa, mpisheni aje hapa. Sogezeni, mwacheni njia. Haya, miungu, achia mtoto haraka, haraka, haraka. Funga kinywa, ondoka. Jesus. Na ufungua ufahamu wake hamtaushika tena kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuende tufanye maombi tukisimama na haya maandiko. Naomba unifuate. Natumia kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 97 mpaka 100. Tutakwenda kukiri. Siamini kufeli watoto. Siamini kufeli. Ninaamini kuwa kichwa kuliko kuwa mkia. Ninaamini kufaulu. Wewe unaamini nini? Eh? Unasema kufaulu huku una mashaka. Mnaamini nini? Wenye haki ni majasiri kama simba. Watu waogopi hesabu, watu waogopi chochote. Yeyote unayemwogopa kama ni hesabu, huyo anakuwa mfalme kwako na anakuwa ni Mungu kwako. Biblia inasema tumuogope mmoja tu, nani? Sio hesabu, sio jiografia, sio science, sio nini. Kuna cha physics, sio nani, biology. Tunaogopa Mungu peke yake, kwa sababu hizo zote wanadamu wameziandika tu, wala malaika hakushuka kutoka mbinguni aandike math, eti anakuja duniani anaandika math. No, ni mwanadamu tu mwenye macho kama wewe na pua kama ya kwako. Kwa hakuna kitu cha kuogopa. Amen. Tofauti ni kwamba alipokuwa anaandika wewe haukuwepo basi, lakini aliandika mtu wala sio malaika. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Hebu sema, nina akili nyingi na ufahamu mkubwa, sitashindwa juu ya kila kitu ninachopaswa kukifanya kwa kutumia akili, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Ninazo akili kwa jina la Yesu Kristo kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako kifuani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naiondoa hofu kwenye moyo wa mwanafunzi huyu na uoga na roho za kusahau katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo unayefuta kwenye akili ya mtu huyu, Vile anavyofundishwa na walimu wake. Toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye nafsi yake na kuufungua ufahamu wake. Fikra zake nazifungua, ulizoziteka nyara nazitoa kwenye mikono yako. Ewe mzimu, enyi majini, pepo, majini na pepo mliozuia watu wa kwao wasisome na kufaulu, achia fahamu za mtu huyu, maana amechagua fungu jema la kumcha Bwana. Damu ya Yesu Kristo itakase fahamu zako na kuziponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walimu na wanafunzi wenzako wakaseme hakika wewe ni taifa la Mungu mwenye akili nyingi, kwa jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa kichwa wala sio mkia, akufaulishe uwe juu wala usiwe chini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, bariki fahamu za mwanafunzi huyu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Kila atakapokutana na maswali magumu, shiriki kujifunza pamoja naye. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pokea ufahamu uliofunguliwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana akakufaulishe, Bwana akakuinue, Bwana akakufanye kuwa kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Akuepushe na magonjwa ya wakati wa mitihani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki, nendeni mkasome mkafaulu, na Roho Mtakatifu atawafundisha. Mungu awabariki sana. Shangilie Bwana Yesu. Kama shangilie Bwana Yesu, haleluya. Sema nitafaulu na ninaenda kufaulu. Mungu awabariki sana.